Hivi leo si nimelala na James hapa. James yuko wapi? Tena nilimkabidhi kadi yangu ya benki. James! Huyu mwanaume tuseme amenikimbia, na kwa nini aondoke na kadi yangu ya benki? Oh, my sweet ZUWENA, vipi? Mbona naona unatoa macho? Kuna shida gani? Umenipa wasiwasi James, nimeamka hapa ghafla sikuoni. Oh, I'm so sorry baby. Nilitoka kidogo, nilienda msalani. Samahani sikukuaga. Usijali bebe wangu James, nilipata wasiwasi kidogo kwamba utakuwa umenikimbia, maana wewe nakujua vizuri. Utakimbia hapa, utaenda kumfuata yule kimada wako yule asiyekuwa na pesa. Hapana, kule mimi siwezi kurudi tena. Labda ukiona nimetoka hapa, nimeenda kijiweni kwa wahuni, tumepiga stori mbili tatu basi, ila kwa yule mwanamke sirudi tena. Sawa baby, nimekuelewa. Leo wapi? Na kusikiliza wewe ZUWENA. Karibu sana mwanangu MPEMBA. Yaani kwa kweli mwanangu umebadilika. Nashukuru sana mamangu. Waswahili wasema kitaa kinanikuza. Saizi nishapata kazi huko kwenye kampuni. Ndio maana unaniona nipo vizuri mamangu. Maisha yangu yamekuwa mazuri. Pia pole sana kwa maradhi mamangu. Mwenyezi Mungu akupe wepesi. Hakika Mwenyezi Mungu ndo mweza wa yote. Endelea kufanya kazi kwa bidii mwanangu. Pia usisahau kumwomba Mwenyezi Mungu akuzidishie kipato. Mimi nitaendelea kukuombea mwanangu. Amina, nashukuru sana mamangu. James, unajua mimi nina pesa nyingi, nina magari, nina makampuni. Sasa nilikuwa nataka nikupe nafasi ya ubosi kwenye kampuni yangu, uisimamie kwa sababu haina msimamizi. Hiyo imekaa vizuri ZUWENA, na pia nimezitafuta sana nafasi kama hizo, sijazipata. If possible, mi naweza kuwa bosi kwenye kampuni yako na ikaenda vizuri tu. Okay, limeisha hilo James, na pia naomba ujiandae. Anytime you going to be a boss of my company, usiwe na shaka. Okay, thank you baby. Ndio maana kupenda sana wewe mwanamke. Asante sana ZUWENA, Mungu akubariki. Sasa naomba kutoka kidogo nifike hapo mtaani. Kuna rafiki yangu naenda kuonana naye one time, kisha nitarudi hapa. Umeanza hivyo James jamani. Unakumbuka leo nimekwambia tutaenda wapi? Kwa hiyo usichelewe kurudi hapa nyumbani. Usijali baby, it's just one time. Yaani nitarudi muda sio mrefu, wala usiwe na shaka. Mke wangu, mipango ya leo ikoje? Maana tayari naona koli inaita. Yaani wewe mwanaume, tuseme sasa hivi kila siku ukiamka asubuhi unaota pombe tu, hakuna kitu kingine unachokiwaza kwenye akili yako. Mke wangu, sasa mimi pombe tayari imeshaingia kwenye damu, nitafanyeje? Acha ujinga wewe mwanaume, achana na masuala ya pombe. Na nimesha kuambia mimi kwamba kama utaendekeza kunywa pombe, mimi nitaondoka hapa. Siwezi kuishi na mwanaume ambaye hana mipango mingine ya kifamilia zaidi ya kuwaza pombe tu. Siwezi kuishi kwenye hiyo nyumba. Shasha mke wangu. Hakuna cha sasa, chagua mambo mawili hapa. Mimi niondoke, uendelee kunywa pombe, au uache pombe mimi nibaki. Chagua hapo. Kama unitaki, mimi niondoke, uendelee kunywa hizo pombe zako. Bora niendelee kunywa pombe. Eti niendelee kunywa pombe. Bora niache pombe mke wangu ubaki, kwa sababu pombe inaachika. Mimi naacha pombe. Sasa hivi nitaacha pombe, nitaanza kutafuta pesa. Hewa, hayo ndo mawazo mazuri. Acha pombe mme wangu, utafute pesa. Mwahija kasema anataka kumfilisi ZUWENA. Sasa atatumia njia gani mpaka amfilisi? Lakini hayanihusu mimi. Hata akifilisika huyo ZUWENA, kwanza hana msaada na mimi. Mwahija kipenzi changu, mipango inaenda kama tulivyopanga. Tayari nimeshaingiza kwenye akaunti yangu shilingi milioni 30 kutoka kwenye akaunti ya ZUWENA. Kwa hiyo fanya mpango wa kutafuta kiwanja tujenge ili tuhame kwenye hiki kibanda. Wow. Jamani, tutaanza kuishi kibosi sasa. Usijali mpenzi wangu, mimi nitaanza kutafuta kiwanja. Tafuta kiwanja mama, na pia nikwambie tu, saa hizi ZUWENA amelewa na mimi. Anataka kunikabidhi ubosi kwenye kampuni yake. Kwa hiyo tutakuwa tunachota pesa nyingi tu. Hakika hapo umemuweza we mwanaume. Sasa hapo ni kuchota tu pesa na kuzileta hapa magetoni tuanze kumove on. Usijali Mwahija, hilo ndo jukumu langu.
James nimemuweza sasa, ameshajaa kwenye mtungi wa mapenzi ya Zuwena. Hapa hatoki, yaani hapa hatoki ng'o. Pesa ndio kila kitu. Nilisema mimi pesa ndiyo kila kitu, inamfanya mtu achanganikiwe. Saizi kachanganikiwa na mapenzi yangu, nampa kila kitu anachokitaka. Mtoto akitaka huba anapata, penzi la dhati anapata, pesa anapata. Sasa ondoke aende wapi? Na sasa hivi James amemwacha kabisa yule Mwahija. Mwahija ni king'ang'anizi tu, hana mapenzi ya dhati, hana pesa, hana chochote cha kumpatia James. Ni king'ang'anizi tu, hana lolote yule, ameweka minywele tu kama mizimu ya Kijamaika. Ingia, mlango upo wazi huo. He, wewe umefata nini tena hapa? Wakati madeni yote kule kwenye kampuni nimelipa, usiniletee hoja za kudaiwa hapa.
Ndugu wapendwa watazamaji, naomba tusikilizane kidogo. Hapo chini ya video kuna alama nyekundu imeandikwa subscribe. Bonyeza hiyo alama nyekundu kisha uwashe alama ya kengele. Hiyo alama ya kengele itakusaidia wewe kuwa wa kwanza kupata taarifa kama tutakuwa tumeweka video mpya.